Aise Komba, yani mpaka leo sijakaa sawa kabisa yani. Tangia nimepokea ile simu usiku niliyokusimulia. Aise ile sauti bwana, yani kwa kweli mimi nasema tu ukweli, alinivuruga kidogo mwenzangu.
Da, aisee pole sana bwana. Yaani unajua kweli, yani nikikutazama hivi hujaa mtulivu kabisa yani. Tangia unisimulie ile simu ya mwisho. Yaani kwa kweli acha nikupe pole rafiki yangu, lakini sasa inakuwaje mzee Hamisi?
Yani Komba, ndio nimeshapoa lakini moyoni mwangu sina amani vizuri yani. Yani bado moyo wangu haujakaa sawa. Ni kwa sababu yani nilisikia sauti ambayo sikuwahi kutaka kuisikia tena.
Kwa hiyo unataka kusema ilikuwa yake?
Ndiyo ilikuwa ya kwake, naifahamu vizuri.
Aisee, kwa hiyo kwa miaka yote hii.
Komba ndo maana yake kwa miaka yote hii.
Sawa mzee Hamisi, tusiende mbali sana. Vipi, una uhakika kwamba ilikuwa yeye?
Yani Komba, mimi ni mtu mzima ndugu yangu. Nikisikia kitu naelewa vizuri kabisa. Yani sauti zingine unaweza kuzisahau, lakini sio hiyo. Yani hiyo sio mojawapo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba yani kwa sasa anajua kwamba tumekaribia?
Anajua, kwa nini asijue?
Sasa hapo mzee Hamisi na maana gani?
Ina maana mchezo umebadilika.
Kwa namna gani?
Kwa miaka yote hii alikuwa amejificha.
Okay, kwa hiyo kwa sasa
Sasa ameamua kutoka gizani, ameamua kujionesha.
mpaka kizaizai.
Mwenzangu, ishakuwa balaa hivyo.
My Lord, I wonder.
Aisee jamaa, nasikia mambo yamekuwa moto huko. Hey, yani habari zinaonekana kabisa kuwa nzito nzito siku hizi.
Ni mikono juu, mwendo wa mateka tu. Hamna jambo la kusitasita ndugu yangu. Mambo ni mazito sana.
Sasa uniambie rafiki yangu vipi? Mzee Hamisi kwani kwakwambia nini?
Kimaro ni balaa sana. Amesema eti mastermind ameamua kutoka gizani mwenyewe.
Unasemaje?
Kwani masikio ya wafanyikazi huo? Nimesema anatoka gizani.
Wewe Kipwinyo, hebu niondolee ujinga wako hapa bwana. Kichwa nyenye mdundiko hicho unajifanya unaelewa. Kwani wewe kushangaa kwa mtu kuna kuchanganya nini? Kwani hiyo ni habari nzuri au ni habari mbaya?
Sasa kama ni mbaya au ni nzuri mimi najuaje? Bado sijui.
Sasa kwa nini?
Wewe jamaa, hebu nisikilize vizuri basi kwa makini unielewe. Mimi mwenyewe sielewi hii information imekaje kaje. Lakini mimi ninachokijua ni kwa sababu mtu anayejificha kwa miaka 20 alafu aamue kujionyesha ghafla. Wewe unaonaje hiyo?
Yaani ile kimaukweli lazima atakuwa na sababu.
Hiyo ndo maana yake sasa.
Na hapo kwamba yani ni kuwa makini, maana hiyo sababu yenyewe inayomtoa huko inaweza ikawa ni hatari. Inaweza kuwa ni hatari kwelikweli.
Aisee, acha tu. Yaani hilo ndilo linanitia wasiwasi saa hizi.
Aisee, bwana Afande Andunje, nimepata taarifa mpya tena.
Sawa inspector, kutoka wapi mkuu?
Usijitoe ufahamu basi, ni kutoka kwenye chanzo chetu.
Ni sawa kweli mkuu. Okay, sawa. Okay, sasa kinasemaje?
Kuna mtu ameanza kufanya mawasiliano na watu wa zamani wa pasua kichwa. Sasa hiyo nabaki kujiuliza maswali kwamba hivi imekaaje hiyo?
Inspector Mroso, yaani unamaanisha baada ya miaka yote hii?
Ndiyo ndo ninachomaanisha.
Inspector Mroso, mimi nahisi hapo ina maana mtandao unaamka tena.
Hilo nalo neno inawezekana kabisa, lakini nahisi au kuna mtu anajaribu kurudisha chini ya udhibiti wake, yaani mtandao wote uwe chini yake ili ajue nini anafanya.
Na sasa na huyo mtu ni nani sasa?
Hicho ndo kizungumkuti sasa baba. Hey, yani hatujui ni nani huyo.
My Lord.
Sasa mchungaji Daniel, hivi ni mimi tu na wewe umesikia?
Sheikh Rashidi, hata ulichokisikia wewe ndio hicho hicho na mimi nimesikia. Naamini hivyo hivyo, maana hakuna kitu cha ajabu saa hizi. Vyote vinavyoendelea ni balaa tu.
Kwa hiyo ni kweli bwana mkubwa anajitokeza nje.
Wengi walidhani hivyo hivyo kama wewe unavyodhani tu, lakini kwa hali ilivyofikia sasa nadhani itakuwa imembana sana.
Sasa mchungaji Daniel, kwa kutoka kwake sisi tuko salama kweli?
Nikisema tuko salama nitakuwa nakudanganya tu ndugu yangu Sheikh Rashidi. Hey, hatuko na usalama kabisa. Yaani sasa sisi pia tuko kwenye hatari.
Na yani haya mambo ndio nilikuwa nayawazia toka mwanzo haya. Kwa sababu sisi pia tunajua siri zake zote. Yani
Hapo Sheikh Rashidi, shida inakuja kwamba sio sisi tu kujua siri zake zote, hapana, ni yeye pia anajua siri zetu. Yaani hiyo ni tatizo tayari.
Aisee, sikujua kama itafika hapa. Maana hicho ndicho kinachoweza kufanya hali iwe mbaya zaidi.
Wala hujakosea, ni kweli kabisa. Yaani hali inakuwa mbaya.
God have mercy upon us.
Mkuu, awali ya yote kabla tujaanza kuongea, uliniambia kwamba utakuja peke yako, naona umeongozana na mwingine.
Ondoa shaka, huyu nilikuja naye ni bodyguard wangu, amekuja kuangalia usalama wangu hapa. Kwa hiyo hana shida yoyote. Kama utaona kwamba anachukua nafasi yako ya kufikiri, basi nitamwambia tu akae kwa nje hapo aangalie usalama wakati tukiendelea na mazungumzo.
Eh?
Hapana mkuu, hapana, usiwe na wasiwasi. Hanipotezei chochote. Usijali, usijali, tuendelee tu. Tuendelee tu, tuendelee mkuu. Tuendelee tu.
Mtu ambaye hayuko sawa, mimi kwangu ni mwepesi sana kumtambua. Na najua kabisa hauko sawa. Okay fine, nitamwambia atupishe kidogo. Mkuu, nimekuja hapa kukuescort kwa ajili yako. We nipe tu order yoyote, kama nikae nje ya mlango au nikae ndani, ili niweze kukupa usalama zaidi. Ni sawa tu ulivyosema, kaa nje ya mlango tu hapo. Kwa hapa ndani nadhani tuko salama tu. Na kaa kwa hapo nje, alafu wakati wote tukimaliza mazungumzo nitakushtua tu.
Mkuu, nashukuru sana kwa kunizingatia. Hailikuwa wazo langu lakini okay fine. Basi tunaweza tukaendelea na mazungumzo. Sasa sikutarajia kama ungerudi.
Wala mimi pia sikutarajia kabisa ungefika hapa. Nilijua bado unaogopa na una wasiwasi mwingi. Lakini nashangaa pia hata wewe pia umepata ujasiri wa kuja.
Mkuu, ni kweli kabisa unachosema, lakini sasa miaka mingi imeshapita.
Lakini je, kwa miaka mingi ilivyopita, je, makosa yanasahaulika na kufutika? Hapana, makosa hayajasahaulika.
Basi sawa mkuu, nimekupata, lakini sasa je, nauliza tu, bado unaamini kwamba kila kitu kinaweza kurekebishwa?
Sidhani kama inawezekana, hapana.
Sasa mimi nimepata taarifa ya simu zako, amini simu yako kwa mzee Hamisi kwamba unarudi, unatoka gizani. Sasa basi kwa nini umerudi?
Kilichonirudisha ni kwa sababu watu wameanza kuzungumza sana, maneno yamekuwa mengi, na mimi hicho kitu sikipendezi kabisa, hakinipendezi kabisa. Yaani kuna kuelekea kila mtu atazungumza na siri zote zitamwagika.
Sasa hapo unamaanisha nani? Yaani moja kwa moja, maana umempigia simu mzee Hamisi, kwa unamaanisha mzee Hamisi.
Pia na wengine.
Sasa hapa wengine ni nani? Zaidi ya Nakomba eh?
Eh?
Yaani umetaja hilo jina ndio umenikumbusha mbali zaidi. Yaani umenifanya niwaze. Yaani huyo mtu ni wa muhimu sana kwangu na huyo ndiye aliyenivutia zaidi.
Sawa, lakini kwa nini?
Ni kwa sababu ananikumbusha mtu ambaye niliwahi kuwa huko zamani.
Aise? Sasa je, unajua Komba yani amekaribia kiasi gani?
Ndiyo, hilo nalifahamu vizuri.
Sasa ikifika wakati akajua ukweli wote na ukatoka.
Basi atakuwa amejimaliza mwenyewe, maana itamlazimu afanye uchaguzi na lazima kufanya uchaguzi.
Jamani, uchaguzi gani?
Hilo liko juu yake yeye mwenyewe kufanya uchaguzi. Ni either atachagua kuharibu pasua kichwa au kuwa sehemu yake. Ni yeye sasa. Atafanya mwenyewe maamuzi yake, maana yeye ni mtu mzima na anafanya yote kwa kujua.
Kasha kanyaga. Ni sawa tu mkuu, sawa tu, ni sawa.
Eh? My lord, I wonder.